إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. عباد الله، الله سبحانه وتعالى atangaza dhamana kutoka kwake yeye kwa fadhila zake. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama min dabbatin fil ard, hakuna chochote kinachotambaa na kutembea katika hii ardhi, kiwe ni chenye kutembea kwa miguu miwili au minne au kinachotambaa kwa tumbo lake, hivi vyote vilivyoko katika hii ardhi, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na ukarimu wake amechukua dhamana kuwasimamia viumbe wake wote riziki yao. Kwa hiyo hakuna kiumbe katika hii ardhi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kukipa kiumbe kama hiki riziki yake. Hakuna yeyote aliyoko mashariki wala magharibi, awe ni kiongozi awe ni raia, awe atakavyokuwa katika utajiri na ukarimu, hakuna yeyote anayeweza kuitoa riziki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayesimamia maslahi ya riziki ya waja wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala hilo akaliweka zaidi wazi na kusema, wakaayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Kwa hakuna kiumbe chochote kinachotembea katika hii ardhi isipokuwa ametakafal na kutoa dhamana Allah subhanahu wa ta'ala riziki yake. Akatutanabahisha katika kitabu chake na kutuambia, Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyewaumbeni nyinyi peke yake, kisha akawapeni nyinyi katika riziki zake, kisha atawafisha awaondoe katika huu ulimwengu, kisha atawahuisha siku ya kiyama. Hakuna yeyote mwenye kuyaweza haya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu hiyo akahimiza Allah subhanahu wa ta'ala kuwa aombwe yeye peke yake hii riziki. Fabtaghu 'inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Basi itakeni riziki yenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala Na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, msimshirikishe na yeyote, na mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizowapa, kwani kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndipo mtakaporejea. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku neema nyingi, lakini wengi kati yetu sisi hizi neema ikiwa hatutazitizama makini tutajikuta tuko mbali na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna zawadi kubwa zaidi kama Allah subhanahu wa ta'ala akakukinaisha na kile alichokupa katika ulimwengu. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad aflaha man aslam ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimueleza yule aliyefaulu kikweli asema qad aflaha, hakika amefaulu bila shaka, man aslama, yule aliyeufuata Uislamu, aliyejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwamini Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokuja nayo, waruziqa kafafan, na Allah subhanahu wa ta'ala akampa katika riziki yake kile kinachomtosheleza. Na wengi katika watu ni tabaka la wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku kiasi ambacho chawatosheleza. Waqanna'ahu Allah bima atah, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akampa qanaa, akakinai kwa kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. والحديث رواه الإمام مسلم. عباد الله, ukitizama hali tulionao leo sisi na namna Allah alivyotuneemesha haswa katika upande wa riziki, kisha utizame ile hali waliokuwa nayo waliokuwa kabla yetu, wallahi tuko katika neema kubwa sana. Na hii ni kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayejua siri katika hilo. Allah subhanahu wa ta'ala aliyoneemesha Makuraish walikuwa wakila wanachokitaka katika wakati mtume wake sallallahu alaihi wasallam yuko Shi'b Abi Talib yuwala nyasi na kula majani ya miti, na masahaba wake wakiwa na njaa. Na hii ni kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. An Aisha radhiyallahu anha qalat مات رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يشبع من خبز وزيت في يوم مرتين. رواه الإمام مسلم. Aisha radhiyallahu anha asema amefariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hajawahi kushiba kwa mkate na mafuta mara mbili kwa siku moja. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hajawahi kula akashiba mara mbili katika siku moja. Hii ndiyo hali aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Leo ni wangapi katika sisi tunaolalamika na kudai kuwa riziki imekuwa chache, twapata tabu katika riziki, na mtu ala milo mitatu na ashiba? Jua kuwa mtume wako sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe vyote, hakuwahi kushiba hata siku moja, si kwa chakula kizuri, min khubzin wa zait, kwa mkate na mafuta, achoche ule mkate kwenye mafuta, hakuwahi kushiba katika siku moja mara mbili mpaka kuondoka duniani alayhi salatu wassalam. Ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى لئن شكرتم لأزيدنكم Wala in kafartum inna adhabi lashadid. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، الله سبحانه وتعالى amejalia katika hii ardhi sunan, njia ambazo kila umma waliwahi kupitia njia kama hizo. Yale mambo yanayotupata leo yashawahi kutokea katika umma waliopita, bali katika umma huu kwenye karne mbalimbali. Lau kama watu watarudi na kuisoma tarehe watayafahamu hayo. Katika mambo ambayo yaliwahi kutokea mpaka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kupanda kwa bei za vitu, jambo ambalo leo utaliona ndiyo gumzo la vikao vingi. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala: أتى الناس النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا, walikuja watu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakasema, ya Rasul Allah, ghala as-si'ru fasa'ir lana. Walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yeye ndiyo kiongozi wa umma na yeye ndiyo kiongozi wa Waislamu. Wakarudi kwa kiongozi wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamfikishia malalamishi yao na kusema, ya Rasulullah, ghala as-si'ru fasa'ir lana. Ya Rasulullah, bei ya vitu imepanda sana, tuwekee wewe bei ili wafanyi biashara wasiweze kupandisha zaidi ya bei utakayoiweka wewe. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikiliza makini maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha huwa al-musa'ir al-qabid al-basit ar-raziq. Rawahu Abu Daud والترمذي وابن حبان والإمام أحمد رحمهم الله تعالى. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakumbusha masahaba na kuwaambia, inna Allaha huwa al-musa'ir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayefanya hayo, yeye ndiye anayeweka bei anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote katika binadamu aliye na uwezo wa hilo. Inna Allaha huwa al-musa'ir al-qabid al-basit. Allah akitaka humdhiki anayemtaka na kumkunjulia yule anayemtaka. Ar-Raziqu, tena yeye ndiye mwenye kutoa riziki subhanahu wa ta'ala. Tuko wapi sisi na itikadi hii? Tuko wapi sisi na kuamini jambo hili? Bali wakataja wanavyuoni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala al-Musa'ir, kwa sababu yeye ndiye anayeweka hizi bei. Kwa yule anayetaka usahali ni arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuja watu, atannasu ila Salama ibn Dinar rahimahullah, faqalu ya Aba Hazim, la tara, ala tara ghala as-si'r? Wakamwambia, ewe Aba Hazim, huoni bei zilivyopanda za vitu? Qala wama yaghummukum min dhalik, inna alladhi razaqana fi ar-rukhs huwa alladhi yarzuquna fi al-ghala. Kwani nyinyi mwaingiwa na dhiki na nini katika hilo? Yule aliyeturuzuku wakati riziki ilikuwa rahisi, wakati bei zilikuwa chini, ndiyo huyo huyo atakayeturuzuku sisi wakati bei zimepanda. Al-Musairu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha huwa al-musairu. Kwa hivyo ibadallah, moyo wako utulizane, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wala usitizame viumbe, hakuna yeyote katika viumbe aliye na uwezo wa kupandisha au kushukisha bei. Yote haya katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tungejiuliza, tumefanya nini sisi hata hali ikawa hivi? Watu wakirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atawafungulia baraka, atawafungulia baraka za mbinguni na ardhini. يقول الله سبحانه وتعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. لو كما watu wa mji wangeamini wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, tungewafungulia baraka nyingi kutoka juu na ardhini. Walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun, lakini walikadhibisha tukawapatiliza kwa sababu ya yale waliyoyachuma wenyewe. Kwa jambo lolote linalotupata, turudi katika nafsi zetu, tujiangalie yale makosa tunayoyafanya, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama bei iwe ghali iwe rahisi, maadamu wewe umeamini na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa njia kwa dhiki aliyokuwa nayo, bali atamruzuku kwa njia ambayo hakutarajia. Kwa hivyo dawa ya hili jambo ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe wa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala, na nafsi zetu zitulizane kuwa anayeyafanya yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ufalme ni ufalme wake, ardhi na kini yake yeye. Hakuna kinachotokea katika hii ardhi isipokuwa kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala al-kauni. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل الله.